Bana, moja kati ya tukio ambalo bado limeendelea kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii ni tukio la mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison kusemekana ya kwamba amemchoma na kitu chenye ncha kali moja wa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa yamezungumzwa mengi na tumeona klipu nyingi, lakini Ather TV tumefanya jitihada za kumtafuta afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally na kumuuliza juu ya tukio hilo na linaendeleaje na vipi kuhusu Bernard Morrison. Je, ameachiwa? Lakini pia ni nini chanzo cha tukio hilo? Huyu hapa Ahmed Ally.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya jana na kupata matokeo ambayo kwetu sisi kama Simba si matokeo rafiki sana, si aina ya matokeo ambayo tuliyahitaji, si aina ya matokeo ambayo tumeyapenda. Tulikuwa na uhitaji mkubwa wa kuvuna alama tatu, lakini mwisho wa siku matokeo ya mpira ni lazima uyapokee kwa mikono yote miwili na ugange yajayo. Baada ya jana kumalizana na Young African, wachezaji wakapata ruhusa kidogo ya kwenda nyumbani, na hii leo wamerejea tena kambini, na muda huu ambao nazungumza na wewe tumemaliza kufanya mazoezi yetu katika uwanja wetu wa Mo Arena, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, kesho tunaianza safari ya kuelekea Lindi kwa ajili ya kuwafuata Namungo.
Na jana mwalimu baada ya mechi amelalamikia swala zima la ratiba kama imebana sana, na akiona kabisa kwamba pengine itakuwa ni kikwazo kwenu.
Ya, ratiba imebana. Kwa mfano tumemaliza jana, tunatakiwa tupumzike. Mfano ile jana, leo imelazimu timu irejee kambini, na kesho ni safari ya kuelekea Lindi tarehe 3 tukicheza mchezo. Kwa hiyo kiukweli ratiba imebana, lakini hakuna namna, ni lazima tupambane.
Na jana Bernard Morrison aliwekwa ndani, inasemekana kwamba ilizuka tafrani baina yake yeye na mashabiki wa Young Africans. Vipi, ameshatoka?
Ya, ametoka, lakini mwenye uwezo wa kulizungumzia kiundani kabisa ni jeshi la polisi, kwa sababu alikuwa mikononi mwao, alikuwa chini yao, wao ndio wenye uwezo wa kusema nini hasa kilitokea.
Na yeye mwenyewe Morrison anasemaje baada ya kuungana na wenzake mazoezini kwa ajili ya kuitetea Simba?
Ya, maisha yameendelea kama kawaida, amerejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumvaa Namungo. Yaliyotokea, Waswahili wanasema si mbele na Yanga yajayo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambaye inaonekana kama vile matumaini ya kutetea ubingwa yamefifia kwa kiasi kikubwa licha ya kwamba bado mna michezo kadhaa mkononi?
Ya, kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Jana wamekuja kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa na wakashangilia muda wote. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini wameweza kutimiza wajibu wao, wameweza kutimiza majukumu yao. Sisi kama uongozi tunasema asanteni sana wana Simba. Ya jana yamemalizika rasmi jana, na sasa tunaangaza jicho letu pevu katika michezo yetu 10 ambayo imesalia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 33 katika michezo 10 ambayo imebaki, na baada ya hapo Yusuf Mkuu tutaangalia ni kitu gani tumekusanya msimu huu, kama tumeutwaa ubingwa ama tumeupoteza, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaganga yajayo. Kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa.
Shukrani. Naam, shukrani sana, shukrani sana Ahmed Ally kwa kuungana na sisi moja kwa moja kwenye mahakama ya michezo ya Wasafi FM.
Asante sana, karibu futari bwana.
Shukrani sana, shukrani sana. Huyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, Simba Sports Club, akizungumza na sisi ama akizungumza na mahakama ya michezo Wasafi FM, akitueleza yale yanayojiri kunako miamba hiyo ya kandanda nchini Tanzania pamoja na ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati, baada tu ya hiyo jana kwenda suluhu ya bila kwa bila, suluhu tasa dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya dabi ambayo ni bora kabisa kwa upande wa soka la bara la Afrika, bora kabisa, dabi yenye msisimko wa aina yake. Mtukutu Bernard Morrison yuko nje under 20 Hans Raphael baada ya kuingia katika mtafaruku na mashabiki wa Young Africans, timu yake ya zamani. Neno moja kwake.
Kiukweli ni jambo ambalo ni la kusikitisha kwa sababu unajua ukishakuwa star na ukishakuwa maarufu kama hivyo unatakiwa kuweza kujiepusha na vitu vingi sana sana sana. So ukiangalia situation jinsi ilivyotokea kwa Bernard Morrison, kiukweli ni jambo ambalo hata wanasimba wao watakuwa wanalipokea kishingo upande. Bernard Morrison ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na visa vya hapa na pale. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Tuliweza kuona hata jana wakati yuko uwanjani alikuwa na emotional states, yani alikuwa na hisia kali sana. Tuliona tukio lake na Djigui Diarra, tayari alikuwa Yani tempo zinamtoka mara kwa mara. Sasa ukiangalia situation kwa jinsi ambavyo ilitokea baada ya mchezo kumalizika, jinsi ambavyo inasemekana alikwenda kukimbizana na mashabiki akiwa na kitu chenye ncha kali, si jambo ambalo ni zuri. Na kiukweli mimi ningeshauri maybe angeweza kuondoka labda na basi la wachezaji wengine, lakini yeye inasemekana aliopt kwenda na gari yake mwenyewe private, sio?
Lakini si yeye tu, kuna baadhi ya wachezaji pia wa Simba ambao mimi kwa jicho langu mwenyewe niliwaona pia waliondoka wenyewe na magari yao ya binafsi.
Lakini issue nyingine unajua Mkule ni yani ukishakuwa star unatakiwa kuweza kujicontrol. Yani hautaki kuwa emotional, yani vibe kuwa zinakutoka mara kwa mara. Kwa sababu kwa mtu kama Bernard Morrison ni rahisi sana kuweza kuzomewa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vinajitokeza vya hapa na pale. Utakuta wengine wanasema oh, sijui mwizi wa gari, sijui vitu gani, maneno kama yale yeye mwenyewe anamchoma, lakini tayari wewe ni mtu maarufu, unatakiwa kuweza kujicontrol ili kuweza kulinda heshima yako. Sasa kitendo cha kutoka kwenye gari kuanza kuwakimbiza mashabiki, wewe mwenyewe inakuwa inakuharibia brand. Though hivi vilabu vyetu Simba na Yanga inakuwa ni ngumu kuweza kuvumilia vitu kama hivi.
Alizungumza jana mara baada ya mechi kumalizika, tutaenda kumsikiliza, lakini kwako unatazamaje performance yake katika mechi ya jana ambaye hata hivyo alilazimika kutolewa nje?
Bernard Morrison alianza vizuri. Upande wa kushoto alikuwa anaonekana kuwa na madhara, pia akahama kwenda upande wa kulia. Kuna moja alimchukua Kibwana Shomari, lakini baada ya hapo Kibwana Shomari alionekana kuwa outstanding kuweza kumdhibiti vizuri. Lakini unategemea kwamba angeweza labda kupata muda zaidi, kwa sababu tumeona katika michezo migumu maybe dhidi ya Orlando Pirates alipata muda wa kutosha. Kuna moment ambayo aliamua yeye mwenyewe akadrive na kwenda kusababisha tuta ambalo liliwapa Simba ushindi wa goli 1 hapa Dar es Salaam. Lakini kwa mechi ya jana hakuweza kupata zile dakika 90. Lakini bado ni mchezaji ambaye ana ujuzi mwingi sana mguuni. Mimi sina shaka na kiwango cha Bernard Morrison. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, lakini tatizo kubwa sana kwake ni consistency. Yaani anachokifanya leo inakuwa ni ngumu kukifanya kesho, kesho kutwa na kesho kutwa. Sasa hiyo inakuwa inaondoa ubora wake kwa 100% na kumtoa kwenye level fulani na kumpeleka kwenye level nyingine. Lakini mwisho wa siku kama akiamua sasa kwamba anawekeza ndani ya uwanja, Bernard Morrison anaweza kuja kuwa mchezaji mkubwa na mzuri zaidi. Lakini kama anawekeza nje ya uwanja, tunaona vitendo sijui mara amevua nguo, mara nini, mara ametoroka kambini, ndio vitu ambavyo vinashusha performance. Kwa wenzetu Ulaya, wachezaji waga wanatafutiwa watu special kwa ajili ya kuweza kuwa control, wawe makini sana ndani ya uwanja, waache kuinvest nje ya uwanja.
Ndio.
Tuliona Ole Gunnar Solskjaer anamkosoa Marcus Rashford. Rashford alikuwa na issue yake ya kusaidia vijana na nini, watoto wadogo kwenye mambo ya vyakula na nini. Alipata sifa nyingi, lakini Ole alimwambia unatakiwa sasa hivi kuachana na mambo ambayo yako tofauti na football, achana na mambo ya nje ya uwanja, invest uwanjani kwa sababu wewe ni mchezaji wa mpira wa miguu, unahitaji kulinda performance yako. So Morrison anatakiwa kuacha mambo ya nje, ainvest sana uwanjani, anaweza kuisaidia timu yoyote ambayo atakuwa anaichezea.